Mimi natoa. Mimi kabla sijasema kupumzika mimi nishachoka. Ila maswala natakia nini?
So bado
Hiyo si ufahamu ndio kwani. Ila mimi hata sikai nilivyochoka hivi mimi hata saa.
Ah, shoga basi si ukae nikupe story.
Natosha hapa hapa maana nikisema nikae hapa nitajitia uvivu. Wewe ongea, mimi nikiwa nimesimama. Mimi leo ndo naitwa Mwansikai, Mwankusimama. Wewe ongea.
Ah, basi sasa nikupe story. Yangu yalonikuta.
Uishi mada.
Ah, sio hivyo. Unajua kama nikuta nini? Sasa kwa nasikia tuseme marehemu sijui kazikwa sijui mnanitungeni.
Tungekuja kulia tu shoga yangu. Wewe uishi mada.
Sio hivyo. Nisiende nyumbani, unajua tulikutana ukasema tukutane nyumbani.
Ndio.
Ni safari huyo miguu yangu mpaka nyumbani kwako. Nifika pale Gonga. Kidoti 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 kidoti. Odi odi. Asitoke nani? Bwana basi.
Mbavu mbili hizo.
Ah, yule mzee hata.
Yule bwana yule hamtaelewana hata siku hii. Mimi mwenyewe ilikuwa shida sasa hivi. He. Sijui nini vile naambia
Kidoti hayupo. Mi nini waongea?
Akikusikia unaongea hivyo afu unakosea. Atakutoa tena mara mbili na pa.
Huyo Kidoti kashaondoka muda mrefu, hayupo hapa nyumbani. Ni nenda kanitie, ninajua yupo. Si unajua niking'ang'ania kitu kama upo kweli vile. Kaingia ndani. Namwambia fanya haraka huko, na akamguna tingisha. Si unajua?
Unajua unaongea na chura kumbe unaongea na shetani.
Jamani. Asitoke na panga baba yule.
Miguuni kifo hiki mama.
Ah, nakiona. Ni mbio.
Pole shoga yangu.
Hata usicheke baba. Hapo utaanza
Haki ya Mungu. Ukutolewa mkuku mkuku, mara panga yule akishika panga yule alirudi nyuma. Yule
alitoka na panga shoga yangu alinikimbiza. Mimi dondokaga mwenyewe.
shoga yangu.
Nisiumie hapa. Pole, nikimbia.
Sikiza nikwambie, wewe ukitaka kuja kwangu tuonane wenyewe. Yaani kwamba vile kesho mimi naja najua nina nini na ahadi na wewe. Wewe mwenzangu unakuja, wewe unamjua yule mbavu mbili lakini kina nguvu nguvu kile usikione hivi.
Lakini shoga yangu si tuliongea. Sema sijui nayo ulienda wapi, nayo na mishe nyingi.
Usumbufu huo umeanza.
Mimi tena. Pamoja moja ni. 50.
Shoga, hii ni 1000 au vipi? Hii.
Shoga yangu ina kazi.
Wewe. Wewe. Hii.
Hiyo 100,000. Vipi kwani?
Mabokweni bai.
Eh?
100,000 umechanganywa na sifuri wewe.
Eh, tatizo lako uniamini. Basi soma mwenyewe kama mbishi.
Basi shoga yangu, basi nihakikishie tena.
Nisomee.
Umekosea wewe?
Shoga yangu 100,000, acha ubishi bwana.
Kweli shoga yangu? Hey, huyu nani tena alikosea namba? Kuna mzee hapa kanitumia hela. Yaani hapa shoga, Mabokweni hamnioni tena. Kama 100,000 shoga yangu, mimi nishakuwa tajiri. Yaani mimi ni tajiri. Mimi ndo mzungu. Mimi ndo mzungu wa Mabokweni.
Sasa na mtu anakuwa tajiri na 100,000.
Hujanielewa eh? Yaani namaanisha mimi tena Mabokweni. Bye. Naenda zangu Tanga mjini. Nimeiona. Asante mwai. Kesho nitakuja. Asante. Haya. Haya. Kesho. Haya.
Ah. Wewe ndio maana wamkondesha yule. Ndio maana wamkondesha Songolo wewe.
Mambo ya toroka uje.
Eh bwana.
Ndio naondoka zangu.
Hata wewe subiri kwanza, subiri kwanza. Mtoto je?
Wewe hapa Mabokweni ulishai kuniona mimi nikibeba mtoto?
Shoga yangu ampa tabu yule.
Na mpata tabu nani? Kwa alivyokufukuza na panga mbona alikusumbua? Mimi ni wa Tanga mjini, nishakuwa mzungu, nishakuwa boss.
Upo?
Wewe ushaona wapi mtu anabadilika na 100,000?
Hujanielewa. Namaanisha mimi ni bosi wa Tanga mjini. Wewe mtu hajawahi kuniona hata siku hii, hata siku moja. Kanitumia 100,000. Siku nikienda si ndo atajengea na nyumba. Hey, ubosi unanukia mie.
Shoga yangu wewe.
Tutauziana sasa hivi. Mwache abebe msalaba wake. Wewe nishakuona una roho hii. Una roho kubwa. Yaani wewe una roho kubwa. Umeona nimetumia laki yangu hii, ishaanza kukutoa roho. Mimate ishaanza kukutoka safari hii shoga yangu sigoyani na wewe. Nikipata kijana changu na kubeba, lakini safari utanisamee shoga yangu. Ndio hivyo nakwambia pole.
Shoga yangu.
Hiyo yote ni roho kubwa. Yaani hiyo inaitwa roho kubwa. Wewe.
Yaani mimi nakwambia ukweli unaniambia hivyo kweli?
Wewe una roho ya hivi. Kwa sababu gani?
Hata umuone huruma.
Unaona nimetumiwa 100,000 hii, roho inakuuma. Wafikiri nitakugaiya?
Sio hivyo shoga yangu.
Sikugaii shoga yangu. Nilishamwambia sina mtoto. Nisikilize. Nilishamwambia sina mtoto, sijawahi kuolewa.
Mimi nakufikiria shoga yangu.
Kwa hiyo basi, leo nikibeba mtoto ataniuliza mzigo.
Usiache mpachao kwa msala upitao.
Hey, pole.
Subiri kwanza.
Subiri kitu gani?
Wewe.